Kwa hiyo ukisoma kitabu kile ambacho cha Kutoka, maana mambo mengi ya Wayahudi kuhusu safari yao kuelekea Kanaani imeandikwa kitabu cha Kutoka. Kutoka kuna mambo mengi sana pale katika kusoma kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 15 imezungumzia juu ya Waamaleki. Unaweza kwenda ukasoma mwenyewe nini kilichotokea pale, kana kwamba Waamaleki walisumbuliwa sana na Wayahudi walisumbuliwa sana na Waamaleki. Waamaleki hawa walikuwa ni Wakushi, walikuwa ni Waafrika. Asili yao kwa sasa ni walikuwa tokea Afrika Magharibi. Kumbuka, naendelea kuwakumbusha ili msije mkasahau, walikuwa Afrika Magharibi. Kumbuka zamani dunia hii sehemu kubwa Mashariki ya Kati, watawala wengi kulikuwa na makundi mbalimbali mashariki, walikuwa Waamaleki, walikuwa Sarmatians. Sarmatians walikuwa wanatokea pia Afrika Magharibi. Walikuwa the Sea People. The Sea People ni watu ambao historia yao haijulikani, waliwasumbua sana Warumi kipindi hicho, lakini nasema pia asili yao hata the Sea People sio watokea wapi, watokea Afrika Magharibi au watokea Afrika. Na wakati huo pia nikukumbusha kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, yes man, ndugu mpenzi msikilizaji, ni wazi kabisa kwamba Waamaleki hawa walikuwa wanaishi Mashariki ya Kati, waliwasumbua Wayahudi. Lengo lao kubwa ni nini? Ni kwamba mwanzoni kabisa kipindi cha chambua, mwanzoni kabisa baada ya tukio kutokea, nikasema Wahamas hawakuwa na sababu ya kuwa, unapigania nchi yako huna sababu, unapigania nafasi yako huna sababu ya kuua watu wengine ili ujilinde. Huwezi kujilinda kwa kuua watu wengine, sababu unapoua watu wengine kwa lengo la kujilinda, unatengeneza chuki ambayo isiyokwisha, chuki ya muda mrefu. Wataanza sintofahamu na sitafahamu nyingi baina yenu, mwisho wa siku mtapigana vita nyewe mpaka mmalizane wote. Kuna siku nikazungumza kwamba watu kuna baadhi ya jamii zamani, jamii ambazo kwa zimekengeuka za kupoteza mwelekeo, walianza kumalizana wao kwa wao. Na ndio maana mpaka sasa hivi unajua kwamba makabila mengi ya zamani mengi hayapo, yalishaishaga, na kila baada ya miaka 200 yako, kila baada ya karne moja, mwaka 100 yako makabila yanafutika na kupotea kabisa katika ulimwengu wa sasa. Kwa sababu gani? Makabila yale tu ambayo yalibaki na yanaendelea kuishi ni makabila yale tu ambayo yalisimamia ukweli na kuishi katika ukweli. Makabila ambayo yalikuwa yamekengeuka kupoteza mwelekeo, haya makabila yalifutika kama walianza kufuatana wao kwa wao, sababu hawakumwogopa Mwenyezi Mungu. Nikazungumza siku moja ya kwamba kwa nini Mashariki ya Kati kuna vita? Nikasema kwamba Mashariki ya Kati kuna vita sababu pia hilo eneo la Mashariki ya Kati linasemekana wazi kabisa kama viumbe wa mwanzoni kabisa, viumbe ambao sio binadamu, nazungumzia labda ma aliens huko, sawa, na majini labda huko nazungumzia, maana nikisema mashetani kulingana na uchambuzi wa jadi, shetani alishakufa zamani sana, hayupo mpaka sasa hivi. Isipokuwa kitu pekee ambacho shetani alikiacha kwa sisi binadamu, aliacha maadili yake kulingana na jadi. Na mimi kutokana na elimu ya ukuu wa Mwafrika naamini ya kwamba, sio naamini, nimekuwa nikifundisha kwamba hakuna kiumbe anayefahamika kama shetani, hayupo hapa duniani. Sisi tumeelewana? Lakini kwenye jadi wanasema kwamba ndiyo shetani hapa duniani hayupo, alishakufa zamani, isipokuwa aliacha maadili. Yale maadili yake yalikuwa yapo ndani ya baadhi ya vizazi. Ndio mpaka sasa hivi mpaka watu wanaishi wanachuki, wanachukiana, wapendani, vita, ugomvi, magonjwa na nini, vurugu, chuki, ubinafsi, unafiki na vitu na uchawi na mambo mengine. Yote hayo ni maadili ya kiumbe aliyofahamika kama shetani. Yeye aliwahi kuishi, aliwahi kuwepo hapo zamani, kwa sasa hivi hayupo. Sasa hoja yangu kubwa ni nini? Nikae zungumza kwamba hapa Mashariki ya Kati ilikuwa ni sehemu maalum ya viumbe kupigania vita, sehemu viumbe vingine kutoka sayari zingine. Maana kumbuka watu wengine wanaamini kwamba wako peke yao. Unavyoona umeumbwa wewe binadamu, hujaumbwa peke yako, viko na viumbe vingine vimeumbwa kama wewe vile vile. Viumbe hivi vinaishi katika sayari zingine. Kumbuka kuna sayari nyingi zaidi ya 200, zaidi ya 300. Katika hizo sayari sisi hatuwezi kufika sababu hatuna uwezo wa kufika huko. Huko pia kuna viumbe vinaishi. Viumbe hivi vimepewa uwezo mkubwa wa kifikra, kufikiri na nini na vitu vingine, vina uwezo wa kufika mpaka hapa duniani. Sasa kulingana na historia, kwa nini Mashariki ya Kati kuna vita? Mashariki ya Kati ilikuwa ni sehemu maalum ambako viumbe walikuwa wanapigana sana. Kwenye Biblia kuna sehemu ndogo sana wamezungumzia mji wa Salemu. Wewe ushajua mji wa Salemu ni mji wa namna gani? Mji wa Salemu ushajua ni mji wa namna gani? Mji wa Salemu ni mji ambao ni mji wa kufikirika, mji ambao kuwepo, ni mji ambao ulikuwa ni mji mkubwa tu wa kifalme. Mji ulikuwa unaishi watu ambao ni malaika. Kulingana na simulizi za Biblia, unaweza kamuulize Isaya Benson Mwakilembe. Kulingana na simulizi za Biblia, ulikuwa mji wa Salemu, lakini mji wa Salemu wanasayansi wametafiti sana, wametafuta sana, hawajawahi kupata. Ni mji ambao umezungumzwa kidogo sana kwenye kitabu, kwenye Biblia kidogo sana. Ni miji sasa mji wa Salemu manake ni viumbe hao. Hao ni viumbe ambao wana simulizi nyinyi huku nyuma Kristo mnaita malaika, lakini wale ni viumbe ambao waliishi katika mji wa Salemu. Story kuhusu Salemu imezungumzwa kidogo katika maisha ya Abraham mwanzoni kabisa, ama Ibrahim ama Abraham kama wengi mnavyokuwa mnafahamu. Abraham ama Ibrahim ndo story ndo aliwahi kukutana na viumbe ambao wanaishi katika mji wa Salemu, lakini wanasayansi wametafiti hakuna. Jiulize, kuna mji uliofahamika kama Sodoma na Gomora. Si mnasikia Sodoma na Gomora ni mji ambao ulichomwa moto na Mwenyezi Mungu? Umeona, ni mji ambao ulikuwepo kulingana na simulizi, lakini wanasayansi wametafiti hakuna. Maana ni viumbe kwa naishi hapo. Haya, umewahi kusikia hapo Lebanon kuna uwanja wa ndege ambao ulijengwa miaka hiyo ndege miaka 3000 nyuma, kuna uwanja wa ndege upo ulijengwa Lebanon. Uwanja wa ndege, ndege zilikuwa wapi kipindi hicho?
Ndege za juzi juzi tu kuanzia miaka 904 kuendelea, ndege hizo zilikuwa ziko wapi? Kwa hiyo maana Mashariki ya Kati ni sehemu ambayo viumbe wamekuwa wakipatumia kwa ajili ya kupigana mambo yao. Mashariki ya Kati, vita vya kwanza kabisa kuna vita vya viumbe ambao walipigana sana Mashariki ya Kati hapo, lakini maadili yale wakayaacha pale pale. Ndio maana mpaka leo hii Mashariki kuna vita na haviwezi kuisha, na wataendelea kupigana miaka na mikaka hivi tunavyozungumza. Lakini naomba nisizungumze mambo mengine, mambo ya kufikirika, unaweza usinielewe sana. Lakini Wayahudi hawa wale ni watu wa visasi, hawezi kuacha jambo lao likaenda hivi hivi. Ni watu ambao wanahakikisha wanakumaliza, yani wanahakikisha wamekumaliza pe, hawakuacha hata kidogo. Cha msingi huo umejipanga. Na cha ajabu ni kwamba Waarabu wenyewe wameshindwa kuungana katika ya kwao, Waarabu wenyewe wananafikiana wao kwa wao, Waarabu wenyewe wameshindwa kuungana ili wapigane na Myahudi, wameshindwa. Kwa sababu sijui wanaogopa, sijui wao ni dhaifu, sijui shida ni nini. Waarabu wangeungana hivi tunavyozungumza, serikali ya Israeli pengine isingekuwepo. Ila sababu Waarabu wenyewe pia wameshindwa kusimamia katika ya kwao, wameamua kuungana na maadui wao. Mwisho wa siku wamemwachia Mpalestina mwenyewe anapambana, na sio tu Mpalestina, Mpalestina ambayo ni Mahmoud Abbas amekubali tu yaishe, amewaachia Hamas. Na sio tu Hamas, Hamas mwenyewe pia ana uwezo huo, isipokuwa anasapotiwa na kuungwa mkono nani? Na Irani. Na Irani pia ni mtu ambaye anasakamwa na anasakamwa sana na Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa kifupi ni kwamba Wayahudi wana tabia ya kwenda kurudi nyuma, wana visasi. Wana visasi. Wayahudi sio watu wa kukaa, yaani ukiwachokoza wanakuja wanakumaliza. Yaani hawawezi kukuacha, yaani wana visasi ambao haviishagi. Unaona Waarabu wana misimamo. Sawa, Waarabu wana misimamo, lakini Myahudi ana misimamo zaidi ya Waarabu. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu kinaitwa Jewish Talmud. Jewish Talmud ni kitabu ambacho kina mwongozo katika kuishi kwa Wayahudi. Sio mnatuelewana? Jewish Talmud ni kitabu ambacho ni mwongozo katika kuishi kwa Wayahudi. Jewish Talmud inawafundisha Wayahudi kwamba watu wengine wote ni matakataka tu. Ndio maana hawaogopi kuua, hawaogopi kuteka, hawaogopi yani kwa kwanza siku za wateki, mambo ya mateka, wanawafungwa wengi sana Wayahudi gerezani. Wanawafungwa karibia 10,000 huko wa Kipalestina. Sasa hivi wateki kuzingua wanakuwa moja kwa moja. Kwa ni watu ambao wanaenda wanarudi. Kwa hata Hamas hata Qatar wanavyohangaika kusuluhisha, Misri wanahangaika kusuluhisha, lakini no, yani wao wale hawataki amani. Amani wanataka wewe. Yani wao they want more problems, they don't want peace. Sisi tunaona Wayahudi wanataka matatizo zaidi, hawataki amani. Sisi tunaona. Kwa hiyo wao lengo lao kubwa ni kuwafuta Wapalestina, ni kuwapunguza Wapalestina, ni kuwamaliza Hamas, lengo lao kubwa. Yaani mpaka pale ambapo malengo yatakapotimia, na hawajali hata kama wanaingia hasara kiasi gani, hawajali. Ndio maana nakwambia siku moja mwezi wa tatu mwezi wa kwanza mwaka huu, Benjamin alisema kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Waamaleki mnawafahamu? Waamaleki unawajua, na nimesema kwamba Waamaleki ni kundi la watu ambao ni wazuri, walikuwa wako vizuri sana vitani, hodari katika vita, wavuta bangi, na walikuwa na mfalme wao kabisa. Lakini kitabu kinasema Waamaleki walikuwa ni wajukuu wa Esau. Biblia, unajua Biblia inazungumza kila kitu, wajukuu wa Esau eti walikuwa ni Waamaleki. Tunafahamu Waamaleki ama Mamluki ni watu ambao asili yao walikuwa ni Afrika, sio walikuwa ni watu weusi, umeona, hawakuwa wajukuu wa Esau. Waamaleki ni moja ya kizazi, ni moja ya vizazi ambao vilitokea Afrika Magharibi, ambao walikuwa hawana makazi maalum. Hawa walikuwa wanavamia vinchi vidogo vidogo, wanavamia mamlaka ndogo ndogo, wanapiga, wanaua, wanaiba mali, wanaondoka. Ndio kazi yao kubwa, wanapiga, wanaua, wanaiba mali, wanaondoka. Kazi yao kubwa ni kuvamia maeneo na kuiba ama kupora mali na kuondoka. Hawa ndio Waamaleki. Hawa waliwasumbua sana Wayahudi. Kwa kipindi Musa anawasindikiza wale Wayahudi kuelekea Israeli, ndo alikutana na jamba jamba la Amaleki. Umeona, Musa alikuwa amechoka sana. Ili Musa ashinde vita ilibidi anyanyue fimbo yake, anyanyue juu. Musa aliponyanyua fimbo yake juu, Wayahudi walishinda vita. Lakini Musa aliposhusha fimbo yake juu, Wayahudi walishindwa vita. Kwa hiyo ikabidi iwatumie nguvu kubwa sana kupambana na Waamaleki. Japo mwisho wa siku walishinda, ila walishinda kwa mbinde. Walivyoondoka baadaye, miaka ikapita mingi sana. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mbele kabisa kule inasema wazi kabisa kwamba Wayahudi walikuja kurudi kulipa kisasi kwa Waamaleki, sababu Waamaleki waliwasumbua wazazi wao. Si kama tumeelewana hapo ndugu zangu? Kwa ni watu wa mbali na kwamba Hamas wanajaribu sana Katari kuzungumza, tunaomba tuyamalize, tutawaachia wafungwa, lakini Myahudi hataki kuelewa. Tunaomba tuzungumze, tutawaachia wafungwa, Myahudi hataki kuelewa. Lengo la Myahudi sio amani. Lengo la Myahudi ni vita. They want more problem and not peace. Sisi tumeelewana? Wao wanataka wamalize Hamas. Kumaliza Hamas ni kitu ambacho hakiwezekani. Wao wanataka wakomboe mateka yao. Kukomboa mateka yao ni kitu ambacho hakiwezekani. Lengo kubwa ni kuwapunguza ama kuwafuta Palestina mdogo mdogo, ili Hamas wasiwe na nguvu, dawa wasiwepo kabisa katika ukanda wa Gaza. Hawataki Hamas waendelee kuwepo katika ukanda wa Gaza. Wanataka wamalize. Which means they want more problem, they don't want what? Peace. Kwa maana wanataka wakamilishe malengo yao kama ilivyo. Kwa hiyo ndivyo jinsi historia jinsi ilivyo. Ni watu ambao wana visasi, hawaachagi kitu chao nyuma, hata kama wakienda watarudi. Yaani wakienda watarudi.
Hata kama wakisimamisha vita, ufahamu kwamba watakuja kurudi tu. Hawa ndio Wayahudi ambao tunaita Wayahudi wa michongo michongo. Wanashikilia kile wanachokiamini, wanatumia Jewish Talmud, ni kitabu cha muongozo ambao kinawaongoza Wayahudi katika kuishi na watu wengine. Watu ambao hawana huruma hata kidogo, wale ni mashetani. Na Wayahudi wa leo sio Wayahudi wale wa zamani, hawa ni wengine, hawa ni wazungu kutoka Ulaya Mashariki, Ashkenazi, Khazarians na Sephardims, ambao wameamua kukamata na kuadapt utamaduni wa Wayahudi wa kale. Sikiliza shughuli yake jinsi ilivyo pevu hapo. Kwa hiyo ni kazi ngumu, tuombe tu Mwenyezi Mungu mambo yapite, lakini mwisho wa siku ni kwamba kazi bado ni ngumu. Tuliwaambia mwanzoni sifa ya Wayahudi, mkanipinga sana. Nikawakumbusha mkanipinga sana. Nikamwambia hawa jamani, hawa watu waoneni tu hivyo hivyo. Waoneni hivyo hivyo. Yaani waoneni hivi, ni watu ambao ni hatari, hatari, the most dangerous people. Na wameaminisha dunia kwamba wao ndio taifa teule la Mungu. Na dunia imeshaamini. Wakristo wote duniani, wakorokole wote wanaamini kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu. Na ndivyo walivyoandika kwenye vitabu vyao kwamba wao ni taifa la Mwenyezi Mungu. Utawaambia nini? Utawaambia nini? Kwa Benjamin anawakumbusha Wayahudi wa leo kwamba kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Kumbukeni nyie Wayahudi, hamtakiwi kuwaacha Hamas salama, hamtakiwi kuwaonea huruma Hamas hata kidogo. Kumbukeni walichowafanyia Waamaleki. Nimekupa sio Waamaleki ndio wakina nani? Nadhani umeona picha ilivyokuwa hapo. Kwamba walienda baadaye japo hawakulizika, yani kwa sababu walikuwa wanasafiri, wamekutana na Waamaleki njiani, vita vimepigwa sasa hapo katikati. Mambo yamekuwa mengi hapo, lakini mwisho wa siku walipopita walikaa miaka mingi, miaka karibia si mia ngapi huko, wakaja wakarudi tena kwa kulipiza kisasi kwa Amaleki. Ndio huyu Myahudi ndio wa sasa hivi, yaani ni yule yule. Huyu wa sasa hivi ndio balaa zaidi. Yule Myahudi wa zamani alikuwa analindwa na Mungu, huyu wa sasa hivi analindwa na Marekani. Sikizia shughuli yake. Asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo. Kontokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine amani hiyo hakuna. Tamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Tamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto. Basi ndama ejali.